تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، فالعياذ بالله. قال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون، اتقوا الله عز وجل. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fausikum ayuha almu'minun wa iyaya bitaqwallahi azza wa jal. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, fattaqullaha rabbakum wa ati'uhu wa'buduhu wa wahiduhu wala tushriku bihi shay'a, inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Wa aidan tamassaku bi sunnati nabiyyikum Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wala tabtadi' fa inna kulla bid'atin dalala, kulla dalalatin fi an-nar, fal-iyadu billah. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwogopeni Allah tabaraka wa taala mola wenu, na mpokesheni mola wenu, kuweni na tauhid, na mjiweke mbali na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika shirki ni dhulma iliyo kubwa. Pia ndugu zangu katika imani, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu, shikamaneni na sunna za mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala tabtadi'u, wala msizue, wala msifanye bid'a, kwani kila chenye kuzuliwa kina hatari kubwa ya kumpeleka mtu katika upotovu na upotovu kumwingiza mtu motoni. Ndugu zangu katika imani, maudhui yetu ya leo kichwa chake cha habari nasema: tadhakkar ayuha al-abdu, tadhakkar ayuha al-as, tadhakkar ayuha al-muslimun. Ndugu zangu katika imani, maudhui yetu tukiwa katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu Dhulqa'da, tukielekea Dhulhijja, niweze kukumbusheni tadhakaru, kumbukeni, kwani siku zote waliokumbuka, aliyeenda kufanya biashara akakumbuka alipotoka, akakumbuka alivyoacha familia yake, akakumbuka familia yake ilivyo, huwa anafanikisha. Lakini hata kama ni mwanafunzi ameenda kutafuta elimu pengine nje na nyumbani kwake au na mji wake, akakumbuka alivyoacha nyumbani, akakumbuka umaskini walionao, akakumbuka ugumu alionao alipotoka. Mara nyingi mwanafunzi wa namna hiyo au wanafunzi wa namna hiyo huwa wanafanya vizuri na mengine mengi yanayofanana kama hayo. Lidhan tadhakaru, kumbukeni enyi Waislamu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala katika ayati mbalimbali anasema wama yadhakkaru illa ulul albab, hawawi ni wenye kukumbuka isipokuwa wale wenye fikra, isipokuwa wale wenye utambuzi.
Ndugu zangu katika imani, tadhakkaru wantabihu, kumbukeni na zindukeni. Warjiu ila rabbikum maulakum jalla wa ala, kumbukeni na mzinduke na mrudi kwa Mola wenu tabaraka wa taala jalla wa ala, mwenye utukufu na aliye juu zaidi. Kumbukeni ndugu zangu katika imani, kumbuka wewe ni mwanadamu, kumbuka wewe umeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kumbuka wewe haujakaa duniani bila malengo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa waniabudu. Ay yuwahiduni, wawe na tauhid. Kumbukeni ndugu zangu katika imani, mpaka hapo unaweza kukumbuka wewe ni nani katika yale malengo aliyokuwekea Allah tabaraka wa taala. Waqala Allahu azza wa jalla, alam ya'lam anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah allamul ghuyub. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na huyu mwanadamu, alam ya'lam, je, mwanadamu huyu hajui anna Allah, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua siri zao na minongono yao, wa anna Allah allamul ghuyub, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa ndani kabisa wa yale yasiyoonekana. Ndugu zangu katika imani, tadhakkar, kumbuka kwa nini wewe si mwepesi katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kumbuka kwa nini wewe ni mwepesi katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wa anna Allah yaraka fahuwa al-alimul khabir. Tadhakkar ayuha almu'min, kumbuka ewe Muislamu kwamba Allah anakuona. Fahuwa alimul khabir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, mwenye habari, mwenye kujua yale mnayoyatenda. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Tadhakkaru ayuha almu'minun, tadhakkaru ayuha alikhwa, wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kuyasahau yale mnayoyafanya. Tadhakkaru amma tafalu, kumbuka kwa yale unayoyafanya. Fa in kana khaira tadhakkar wa in kana sharra fatadhakkar. Kumbuka ndugu Muislamu kwa yale unayoyafanya, yakiwa ni ya kheri yakumbuke, uzidishe na umuombe Allah tawfiq, na yakiwa ni ya shari kumbuka, urejee kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Tadhakkar ayuha al-abd anna Allah ta'ala najika fi sirrik wa raqibuka fi alaniyatika, lasta takhruju min sultan, lasta takhruju min sultanihi ila sultani ghayrihi wala min milkihi ila milkin siwa. Ndugu zangu katika imani, ewe mja, kumbuka hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye yuko karibu na wewe, yuko karibu na wewe, ni mwenye kusikia minongono yako, lakini Allah tabaraka wa taala anajua siri zako. Allah subhanahu wa ta'ala anakufuatilia, uko naye, anajua unachokifanya katika yale unayoyafanya kwa wazi. Ayuha almu'min, lasta takhruju min sultanihi ila sultani ghairihi, haitakiwi na haifai kutoka kwenye utawala wake Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwenye utawala wa Ibilisi laanatullahi alayhi, utawala wa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala min milkihi ila milkin siwahu, lakini pia vile vile haifai, si katika adabu, si katika kumfanyia adabu Allah subhanahu wa ta'ala, unapojitoa kwenye milki yake Allah subhanahu wa ta'ala ukajimilikisha na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ikafikia wakati wewe ukawa huru, una uhuru wa kufanya mambo yako, una uhuru wa kuhalalisha kilicho haramu na una uhuru wa kuharamisha kilicho halali, ukajitengenezea milki yako. Ayuha al-abdu, ewe mja, fala takun waliyan fi alaniya aduwan fi sirri. Ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hebu kuwa makini usije ukawa ni rafiki wa wazi. Ukiwa na watu wenzako ni rafiki, ukiwa uko msikitini hapa unaonyesha uchamungu, ukiwa maeneo mbalimbali ya wazi wewe unamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ukawa waliyan fi Ukawa ni rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala unapokuwa na wenzako, aduwan fi sirri, ukawa ni adui wa Allah wa siri. Tadhakaru ayuha almu'min, mpaka hapo kumbuka ewe mu'min, kumbuka ni mangapi mazuri uliyofanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na ni mangapi mabaya umeyafanya kwa Allah tabaraka wa taala. Fahuwa bikulli shay'in alim, yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni mweza. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni mweza, mpaka hapo kumbuka wewe ni nani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hata ungekuwa utakavyokuwa, lakini pamoja na hayo wewe ni nani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tadhakkar, kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala amekuweka duniani ili umwabudu, lakini pia kumbuka si kwamba utaendelea kuishi duniani, utaingia kaburini. Lakini si hivyo, tadhakkar, si kwamba utaendelea kuishi kaburini, utafufuka, mtafufuliwa kuonyeshwa yale mliyotenda mabaya au mazuri. Lakini pia tadhakkar, si kwamba mtaishia hapo, imma fil jannati wa imma fil jahim, ima mtu ataelekea peponi au ataelekea motoni. Mpaka hapo tadhakaru ayuha abdu man anta fi hadhihi dunya, mpaka hapo kumbuka ewe mja, wewe ni nani katika dunia hii. Fattaqullaha ayuha almu'minun, muogopeni Allah enyi waumini, waraqibuhu, na mfuatilieni Allah subhanahu wa ta'ala. Jueni kwamba nyinyi mko katika umiliki wa Allah subhanahu wa ta'ala popote pale mtakapokuwa. Ndugu zangu katika imani, hebu tumche Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alan. Wa'lamu ayuha almu'min tatawara bijudrani albuyuti anil wara wa anta bi'aini law kunta tanzur wa takhsha uyubi an-nasi an yanzuru biha wa lam takhsha aynu Allahi wallahu yanzur. Tadhakkaru ayuha al-abd, tatawara bijudrani albuyuti anil wara, kwamba mtu unajificha kwenye kuta za nyumba ukiwa unajificha viumbe wasikuone. Wa anta biaini law kunta tanzuru, na wewe una macho, laiti macho yako yangekuwa ya kweli yakawa yanaangalia. Watakhsha uyuni nasi an yanzuru biha, na unaogopa macho ya watu wasikuone kwenye maeneo hayo ulipo au kwenye matendo yako unayoyafanya. Walam takhsha ainullahi wallahu yanzuru, lakini muona maajabu ya mwanadamu alivyo, anaogopa watu wasimuone, anaogopa watu wasimsikie. Walam takhsha ainullahi wallahu yanzuru, huwezi kuogopa jicho la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo linakutazama. Ila huna tadhakaru ayuha almu'min, mpaka hapo kumbuka ewe mu'min, mpaka hapo kumbuka vizuri ewe mu'min. Ayuha almu'min fatadhakkaru anna Allah yaraka, kumbuka kwamba Allah anakuona. Fahdhar an taj'aluhu ahwana an-nadhirina ilayka, hebu ukitambua hilo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, usimjalie Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni katika wale madhaifu wanaokuangalia. Ukiwa unatazama unatambua madhaifu, kuna naye kutazama kwa jicho la udhaifu hakuoni, lakini hebu Allah usimweke kwenye mlolongo wa watu madhaifu ambao hawaoni. Mpaka hapo tadhakaru ayuha almu'min. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi iliyopokelewa na Thauban maula Nabii sallallahu alayhi wasallam, ambavyo anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam siku moja alisema, la alamanna aqwama min ummati ya'tuna yawma alqiyama bihasanatin amthali jibali Tuhama bidan fayaj'alha Allah haba'an manthura, fayaj'alha Allah haba'an manthura. Masahaba wakasema, jalli sifuhum lana, jallihim lana, alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Qala innahum ikhwanukum wa min jildatikum ya'khudhuna fi layli kama ta'khudhuna lakinnahum aqwaman idha khalu ila maharimi llahi intakuha. Ndugu zangu katika imani, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwakusanya masahaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema, nitawajulisheni, wallahi nitawafahamisheni enyi masahaba, watakuja kupatikana watu, wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama, wana matendo mazuri makubwa meupe, fayajalu Allah habaa manthura, Atayafanya matendo yao hayo kuwa ni mavumbi yaliyotawanyika, si chochote si lolote. Akaulizwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kwamba ni akina nani, ewe mtume wa Allah, tuwekee wazi, tupe sifa zao, watakuwa wana rangi gani watu hao, ili tusije tukawa miongoni mwao na sisi hatujui. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alisema, hakika hao ni katika ninyi, ni ndugu zenu, ni wanadamu kama ninyi, ni ndugu zenu katika imani, wanafanya ibada mnazozifanya, wanafanya ibada za usiku, lakini wao ni watu wenye tabia moja mbaya. Idha khalau bimaharimi llahi intahakuha, wanapokuwa peke yao wanafanya yale walioharamishwa na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Tadhakaru ayuha almu'minun, kumbukeni enyi waumini, ni mara ngapi unafanya yale aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala, na bado hauna aibu kwamba hapa nimemkosea Allah, hata nihame kwenye dunia hii, na hata ungeleta maamuzi ya kuhama huwezi kuhama, lakini mtu bado unatulia tu, unaendelea hivyo. Tadhakaru ayuha almu'minun wama yadhakkaru illa ulul albab wa aqulu ma tasma'un. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Nikuhusieni kwa mara nyingine kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuihusia nafsi yangu, kwani ufaulu uko kwa wale ambao ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, intabihu wa tadhakkaru. Ayuha almu'minun, zindukeni na mkumbuke. Tadhakaru fima madha ayuha almu'minun, yakumbuke yale yaliyopita enyi waumini, ili uweze kutengeneza huko mbele unapokwenda. Lakini pia tadhakaru ala anna hadhihi dunya mamarrun wa laysa almaqarru wal akhiratu khairun wal akhiratu khairun laka min al-ula. Ndugu zangu katika imani, tadhakaru, kumbukeni kwamba hapa tulipo duniani ni sehemu tunapita, sio sehemu ya kukaa muda wote. Lakini kumbukeni kwamba akhira ni bora kuliko dunia. Ayuha almu'min, man anta ayuha almiskin? Swali linakuja, ewe mwanadamu, wewe ni nani? Ayuha almiskin, ewe maskini mnyonge. Taasi ilahu alawalina wal akhirin, kama ni umasikini sio umasikini huo. Taasi ilahu alawalina wal akhirin, unamwasi Allah mola wa mwanzo na wa mwisho. Wa qayyumu samawati wal ardhin, unamwasi Allah msimamizi wa mbingu na ardhi. Rabbul alamin, mola wa ulimwengu. Man anta ayuha almu'min, man anta ayuha alabdu, wewe ni nani ewe mja? Hicho kifua umekitoa wapi cha kumwasi mtukufu Allah tabaraka wa taala? Tadhakaru madha faalta wa madha qaddamta, kumbuka umefanya nini na umetanguliza nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tadhakaru man anta ghada, kumbuka wewe kesho utakuwa ni nani. Waalamu ala anna laisa almuhimu man anta alyawm, almuhimu man satakuna ghada. Na utambue kwamba si lazima kujua, si muhimu kujua wewe leo ni nani, kilicho muhimu ni kujua kwamba kesho wewe utakuwa ni nani. Ndugu zangu katika imani, man anta ayuha al-abdu taasi alqawiyu almatin, wewe umekuwa nani ewe mja unayepata maamuzi ya kumwasi Allah mwenye nguvu aliye imara. Qala Allahu azza wa jal, ma lakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini hamumheshimu Allah heshima ya kweli? Allah anasema kwa nini hamumpi haki Allah tabaraka wa taala haki ya kweli? Kwa nini Allah hapewi heshima zake, muumba wa mbingu na ardhi? Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim, ewe mwanadamu, ni lipi iliyokudanganya danganya kughuri mpaka ukamsahau Mola wako mtukufu? Alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka, ambaye amekuumba akakuweka sawa na akafanya uadilifu katika uumbaji wake. Tadhakaru madha tafal, kumbuka wewe unafanya nini katika maisha yako ya kila siku.
Man anta ayuha al-abdu, wewe ni nani ewe mja, wewe ni nani? Unapokuwa ndani ya dunia hivi unahisi wewe ni nani? Ukiwa huko duniani unahisi wewe ni nani? Kwa vyovyote itakavyokuwa, pengine una elimu, pengine una mali, pengine una cheo, pengine una familia, pengine una jina kubwa, jina tukufu, pengine unaonekana wewe ni mtu wa juu, lakini hata ukivipata vyote hivyo, man anta fi hadhihi dunya, wewe ni nani katika dunia hii? Tadhakkar, kumbuka wewe ni nani katika dunia hii. Wa ghadda satakunu man, na kesho utakuwa nani? Tadhakkar ayuha al-abdu, taasi llaha fi mulkihi wa fawqa ardhihi wa tahta samaihi wa binimihi. Tadhakkaru ayuha al-abdu, umakini na umahiri na ujanja na jeuri unalitoa wapi kumwasi Mwenyezi Mungu wakati wewe umo ndani ya ufalme wake? Wa fawqa ardhihi, huko juu ya ardhi yake Allah subhana, wa tahta samaihi, huko chini ya mbingu yake Allah subhana, wa binimihi, na huko unatumia neema yako unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tadhakar, unakumbuka unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo nguvu unaitoa wapi? Fahal tardha an tusa fi baitik, je, wewe unaridhika nyumbani kwako, familia yako unayoitawala wewe, unayoisimamia wewe, unaridhika familia ikuasi? Uweke taratibu na maamrisho wayapinge, uweke taratibu zako wazivuruge, unaridhika wewe kwenye familia yako? Unaonaje hayo kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala? Qala Allahu azza wa jalla, nabbi ibadi anni ana al-ghafuru rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Asema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba waambie waja wangu, anni ana al-ghafuru rahim, kwamba mimi ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, na kwamba hakika adhabu yangu ndiyo adhabu yenye kuumiza. Tadhakaru an maghfirati llahi, tadhakaru an adhabillah, kumbuka kunako msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, uendee suraan, uendee kwa mbio. Innahum kanu yusari'una fil khairat, uendee msamaha wa Allah kwa mbio na uikimbie adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, la tazul qadamu abdin la tazulu qadam ibn adam yawm alqiyamati min indi rabbih hatta yus'alu an khamsi an umrihi fima afnahu an shababihi fima ablah wa an malihi min aina iktasabahu wa min aina anfaqa. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ina riwaya mbalimbali kwamba hautonyanyuka mguu wa mtu, hautonyanyuka mguu wa mwanadamu, mwanadamu hatopiga hatua siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo matano. Aulizwe kuhusiana na umri wake aliumaliza vipi, aulizwe kuhusiana na ujana wake aliumaliza vipi, aulizwe kutokana na mali yake aliichumaje, alipata kutokana na nini, mtaji wake aliupata kutokana na nini, na mali yake aliitumia vipi. Ndugu zangu katika imani, tadhakar, kumbuka. Mpaka hapo unatakiwa ukumbuke wewe umejipangaje, wewe ukoje. Wama bikum min ni'matin famin Allah ayuha almu'minun. Lakini pia tambueni kwamba hakika kila mlicho nacho katika neema ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'min, ewe mja, ijtahid an taj'al waqtaka sunduku amali salih talqa biha inda Allah. Ndugu zangu katika imani, tadhakar, kumbuka na ujitahidi kujalia kuufanya muda wako ambao bado unaishi duniani, akili zako ziko timamu, una nguvu zako bado uko duniani, huu muda utumie vizuri. Jitahidi kuufanya muda huu ni sanduku la matendo mema, ni sanduku la kuwekao matendo mema ambao utakutana nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tadhakaru ayuha almu'minun, kumbukeni enyi waumini. Wama yadhakaru illa ulul albab, hawakumbuki isipokuwa wale wenye akili, isipokuwa wale wenye kupambanua, isipokuwa wale wenye kujua wanatoka wapi wanaenda wapi. Ndugu zangu katika imani, anasema Yusuf bin al-Hasan katika wema waliotangulia, Kwamba alima qaumun anna Allaha yarahum wastahayu min nadhrihi ay yurahu shay'an siwahu. Asema wapo watu katika watu waliotangulia walijua na walitambua kwamba Allah Mola wao anawaona. Walipolijua hilo kwamba Allah Mola wao anawaona, wakawa na aibu katika kuona na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakajalia kwamba hakuna wanachokichunga chochote kile isipokuwa wao ni kujichunga wasimkosee Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kitu chochote. Ndugu zangu katika imani, tukielekea kumaliza hotuba yetu, ay ardhin takiluk wa aina samai tadhilluk illa ardhi llahi wa samaihi. Utajificha wapi? Ni ardhi gani utakayojificha ndani yake? Ni mbingu gani utakayojiweka kivuli, utakayoifanya iwe kivuli tofauti na hii? Ni wapi utajificha ewe mwanadamu, isipokuwa ni ardhi ya Allah na mtume wake, na ardhi ya Allah na mbingu yake. Wa aina makanu yahmika ay yaraka Allahu wa yattaliu alayka, na ni sehemu gani wewe mwanadamu, pamoja na ujanja wako, pamoja na utundu wako, pamoja na taratibu mbalimbali ulizonazo, ai makani yahmika, ni sehemu gani inayoweza kukuhifadhi? Alla yaraka Allah, mpaka umejificha imekuhifadhi sehemu hiyo kiasi Mwenyezi Mungu asikuone, wayatala alaika, asikuone. Ndugu zangu katika imani, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratu wa ajrun kabir, hakika wale ambao wanamwogopa Allah kwa ghaibu, wanamwogopa Allah hofu ya kweli, kwa ghaibu hawamuoni, lahum maghfiratu wa ajrun kabir, wana msamaha mkubwa na malipo yaliyo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tadhakaru ayuha almu'minun, tadhakaru ayuha almu'minun, wa'lamu ala anna laysa almuhimu man anta alyawm, almuhimu man satakuna ghada. Kumbukeni enyi waumini, tukumbuke sote kwa ujumla na mimi mzungumzaji, ni lipi tulilolitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukumbuke kwamba sio muhimu kwamba wewe ni nani leo. Kilicho muhimu ni kuangalia kesho utakuwa nani. Leo tupo duniani, tunaishi, tunafanya tunayoyafanya. Wenye vyeo wana vyeo, wenye mali wana mali, wenye afya wana afya, wenye matatizo wana matatizo yao. Lakini maadhalika man satakuna ghada, pamoja na hayo kesho utakuwa nani? Ni jambo la msingi. Tadhakaru ayuha almu'minun, tukumbuke enyi waumini, ili tuweze kuyapata mafanikio ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo, hata atakayeingia motoni ni mafanikio, kwa sababu kulluna yujza bima qad sana, kila mmoja wetu atalipwa alichokitenda. Wala taziru waziratu wizra ukhra, hakuna yoyote atakayebeba mzigo wa mwenzake. Kila mwanadamu hatopata isipokuwa alichokitenda mwenyewe, kila mtu atabeba mzigo wake. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin, waghfir lana ya arhamar rahimin innaka ala kulli shay'in qadir, warda anil arba'ati al khulafa'i innaka anta ala kulli shay'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin.